Tupo hapa Mnazi Mmoja ambapo heshima za mwisho zikiendelea na mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa kabisa Fred Vunjabei ameweza kufika hapa na mmoja kati ya wafanyabiashara ambaye pia alianzia pale Kariakoo. Fred, kwanza pole sana na kile ambacho pia kimewakuta wafanyabiashara wenzako.
Nashukuru sana.
Okay.
Nashukuru.
Sawa, najua ni mmoja kati ya watu ambao pia umeguswa kwa kile ambacho kimetokea, labda pengine neno lako hasa kuhusiana na hiki ambacho pia kinaendelea ni nini?
Unajua kiukweli hii taarifa imekuja imetushtua sana. Sasa sisi ambao maisha yetu kwa asilimia nyingi tunaendeshea Kariakoo, na kama unajua Kariakoo magorofa tulionayo ni makubwa kuliko hata hili ambalo limetokea bahati mbaya. Kwa hiyo kuna hofu fulani inaingia kwa wafanyabiashara kikawaida, nyoka anapokung'ata unakuwa unajua siku nyingine unapitaje njia hiyo. Kwa hiyo ile hofu kweli ipo, tumelipokea kwa mshtuko mkubwa, na hata leo mimi nilikuwa bado kwa baadhi ya magorofa naendelea kutembea. Kwa hiyo tumepata moyo sana baada ya kusikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba imeundwa kamati ambayo itashughulikia, itafanya tathmini na itashauri serikali nini cha kufanya kuhusiana na haya magorofa mengine. Kwa sababu mimi naamini zaidi kwenye kinga kuliko tiba. Kwa hiyo tumefurahishwa na speech ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ametupa moyo na tunaweza tukarudi tukaendelea na shughuli zetu Kariakoo.
Okay. Sawa, umepata nafasi ya kufika Kariakoo?
Ya, nilikuwepo Kariakoo, jana nilikuwa Kariakoo, leo nilikuwa Kariakoo, hata leo tumetoka pale tumekuja hapa. Lakini pia kwa sababu wanazuia ili waweze kufanya kazi kwa vizuri zaidi, tumeamua tuwapishe wataalamu waendelee na kazi yao, lakini tupo around pale pale tunaangalia na kusubiria kuona wenzetu kama wanaendelea kuokolewa.
DJ tafadhali tusubiri kidogo, adhana then itaendelea.
Okay. Sawa, wewe ni mfanyabiashara ambaye pia umefanya biashara kwa muda mrefu Kariakoo na una experience nzuri, labda pengine una neno kuboresha kama ambavyo pia imetokea jengo limedondoka hivyo. Labda una kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na hii?
Unajua issue ya ujenzi ni issue ya kitaalamu. Ndio maana hata kamati ambayo imetajwa hapa nilikuwa naisikiza kwa makini sana.
Naomba tuendelee kwa spidi tafadhali.
Nimesikia wahandisi, nimesikia wasanifu majengo, nimesikia wachoraji, nimesikia madaktari, watu wa sheria, nimesikia, kwa sababu ni issue kubwa ambayo inahusisha sheria lakini pia inahusisha utaalamu, ni profession ya watu. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo kamati ambayo imetengenezwa ndio itakuja na majibu sahihi ya hili swali wewe ulioniuliza. Na wao ndio watasema, kwa sababu kamati imeundwa ili iweze kushauri serikali njia zipi za kuboresha ili watu waendelee kuwa salama Kariakoo. Kwa sababu Kariakoo ni eneo ambalo ni dogo lakini lina watu wengi sana. Na hatuwezi kuondoka, ndio sokoni, ndio sehemu ambapo tunapata products nyingi kutoka nchi nzima, source ni Kariakoo. Kwa hiyo hatuwezi kuondoka Kariakoo.
Okay. Labda neno kwa wafanyabiashara wenzako Kariakoo ambao pia wamekutwa na hiki.
Mimi nadhani ni kwamba kwanza niwape pole wafanyabiashara wote, familia zote ambazo zimeguswa na msiba huu, lakini pia nipongeze serikali, nipongeze wafanyabiashara kwa kile ambacho wamekifanya. Unajua watu wengine wamekaa nyumbani wanalaumu. Muda huu sio muda wa kulaumiana, sio muda wa kuulizana nini kimetokea. Kwanza tupambane na kuendelea kuwaokoa ambao tunaamini bado wako pale na mali za watu ambazo bado ziko pale. Lakini pia niseme tu kwamba kwa wale wawekezaji ambao wanakuja Kariakoo, nadhani ni vema zaidi kufuata sheria na taratibu zilizowekwa katika ujenzi wa majengo makubwa kama haya, kwa sababu tunapoteza maisha ya watu. Ni gharama kubwa sana ya mtu mmoja kupoteza uhai wake. Kama hivyo unaona watu zaidi ya 14 wako hapa. Kwa hiyo nadhani wafanyabiashara waiamini serikali, maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu, tumesikiza speech yake, warudi kufanya biashara baada ya hivi hii shughuli nzima kuisha, wawe na amani. Naamini hiyo tume au kamati iliyotengenezwa itashauri vizuri na wataboresha zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuwa na imani na serikali.
Sawa, kuna baadhi ya ndugu zetu bado wako chini shimoni kule ambapo pia hata uokoaji bado unaendelea. Labda kuna namna ambavyo pia nyinyi kama wafanyabiashara kwa umoja wenu mna neno gani hasa kuisaidia serikali kwa maana kusaidia kwa swala la uokoaji?
Sisi tuna kama wafanyabiashara sisi kwetu kwa kweli sisi wataalamu wa hizo shughuli. Lakini pia pale ambapo tunaona kuna upungufu wowote na serikali inahitaji kutoka kwetu, wafanyabiashara wapo, viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo wapo, viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania wapo. Kwa hiyo kama kuna lolote linahitajika kutoka kwa wafanyabiashara, kama ni mchango, kama ni ushauri, kama ni chochote, sisi tupo. Na tuko muda wote, tuko available, tunasubiria kuendelea kuona kinachoendelea pale. Lakini hilo lilosema la kwamba kuna watu bado wako chini au wako nje, hilo sifahamu, kwa sababu mimi mwenyewe napata taarifa kama ambavyo wewe unapata.
Sasa DJ tuendelee, naomba sasa tuongeze spidi.
Tukiwa bado tuko hapa viwanja vya Mnazi Mmoja na tukitoa salamu zetu za mwisho na baadhi ya watu mbalimbali na viongozi wa serikali wakiwa hapa, tunaye Mheshimiwa Sanga. Ni mmoja kati ya watu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutoa salamu zake. Kwanza Mheshimiwa, pole sana.
Asante, nashukuru sana. Mimi naitwa Festo Sanga, ni mbunge wa jimbo la Makete. Jimbo ambalo kwa asilimia zaidi ya 30 ya wakazi wa Kariakoo pia wapo wananchi wa wilaya ya Makete. Unapozungumzia Wakinga unazungumzia watu wanaotoka Makete. Unapozungumzia Wanji unazungumzia watu wanaotoka Makete.
Na hata kwenye hili tukio ninavyozungumza tuna baadhi ya wana Makete ambao wameondoka. Ndio maana ukuta kuna kina Mbilingi, kuna kina Sanga wako hapa wameondoka kutokana na hili ambalo limetokea. Kwa mimi kama mbunge, kwanza kama mdau wa Kariakoo, lakini pili kwamba mtu ambaye hao wananchi wanahusika na maendeleo ya wilaya Makete, niliona ni vyema nikafika kwa ajili ya kutoa faraja, lakini pili kuungana nao kuelekea nyumbani kwa wale ambao wanaenda nyumbani kuzika.
Asante mkuu wetu wa Red Cross, tafadhali naomba tusiwe mbali na waombolezaji, na niwaombe waombolezaji waliokwisha toa heshima zao za mwisho, tunawaruhusu waweze kuendelea na ratiba zao binafsi ili kuweza kupunguza msongamano mkubwa katika eneo hili.
Kwa nimeguswa na ninaipongeza serikali, lakini kubwa zaidi napongeza wananchi ambao walikuwepo pale, walianza hatua za awali kwa ajili ya kuokoa watu. Lakini pili naipongeza serikali kwa maana ili react kwa haraka na kufanya maamuzi ya kutokutumia nguvu, kutumia akili. Amezungumza mkuu wa mkoa kwamba ungetumia nguvu ingekuwa imesababisha maafa makubwa zaidi, na hii naitambua kwamba serikali yetu imefanya kazi kubwa sana na nawapongeza kwenye hilo, lakini tuendelee kuwaombea.
Waombolezaji waliokwisha omboleza kwa kutoa heshima zao za mwisho miili ya wapendwa wetu, tunawaruhusu kuendelea na ratiba zao ili waweze kutoa nafasi na wengine nao waweze kupita kutoa heshima zao za mwisho.
Lakini pia niipongeze serikali kwamba sasa kwa kuamua kuunda tume kwa ajili ya kuchunguza usalama wa soko la Kariakoo. Kwanza wafanyabiashara wamekuwa ni wengi, lakini pili mizigo imekuwa ni mengi sana Kariakoo. Moja ya majengo mengi ambayo yajengwa Kariakoo yalijengwa kwa ajili ya makazi, hakujengwa kwa ajili ya biashara.
Naomba njia iwe wazi, wanaotoka kutoa heshima zao basi tuwaruhusu waweze kupata njia na waweze kuendelea na ratiba zao.
Kwa kuna muhimu sana kufanyia tathmini ili kulinda usalama na heshima ya soko letu, kwa sababu kukiwa na majanga mengi kama haya idadi ya wafanyabiashara itapungua, kwa sababu watu wengi watakuwa na hofu na Kariakoo. Kwa hiyo hiki ambacho serikali kimekichukua, sisi kama wabunge na kwa niaba ya wananchi wa Makete na wananchi wengine tunapongeza kwamba ni jitihada kuhakikisha kwamba tunaiboresha soko letu la Kariakoo.
Tumepoteza watu wengi, baadhi yao leo tumewaaga hapa, labda kwa neno kwa familia zao, kwa maana kwamba kuwatia moyo.
Kwanza ninawapa pole walioondokewa na ndugu zao, ni kitu ambacho kilitokea ghafla, lakini kubwa pia wale walioko mahospitalini na walioko majumbani wanaendelea kupata kufanyiwa matibabu, tunaombea afya njema. Familia hizi ambazo zinasafiri kuelekea kupumzisha ndugu zao tunazitakia safari njema, lakini pia tunaomba kabisa wawe na subira, kwa sababu hili hamna aliyekuwa amepanga kwamba itatokea. Jambo imetokea ghafla, niwatakie kila la heri na niwaombee kwamba Mungu awe pamoja na wao.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili